Leo ni Jumapili ya 30 ya mwaka A wa Kanisa. Uhai wa Injili. Masomo yetu ya uhai wa Injili, somo la kwanza natoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 22 aya 21 hadi 26. Na somo la pili natoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonika sura ya kwanza aya 5 hadi ya 10. Na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 22 aya 34 hadi ya 40. Tusikilize masomo ya Jumapili ya leo. Tusikilize somo la Injili. Mathayo sura 22 aya 34 hadi 40. Na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote ya manabii. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji, katika somo la kwanza tunaona limejaa maelekezo ya Mungu juu ya wana wa Israeli. Anawaeleza juu ya uhalisia wa wao kuwa kuishi katika ugeni katika nchi ya Misri. Ndivyo anavyowataka hawa Waisraeli kuwatunza na kuwatendea wema wageni. Mungu anawaelekeza wana wa Israeli juu ya kuwatunza na kutokuwaonea watu wenye uhitaji maalum kama yatima, wagane, wajane na kadhalika. Anakiri kuwaadhibu wawatesao watu kama hao. Wapendwa, mafundisho haya yawe pia sehemu ya maisha yetu. Tuwafadhili na kuwakarimu wajane, wagane, yatima na wale ambao wanahitaji msaada wetu. Tuwatendee wema wengine kama sisi tunavyopenda kutendewa. Pia tuwajali maskini na kuto wapotosha au kuwanyanyapaa watu kama hawa. Tuwe radhi kuwatumikia na kuto kuwanyanyasa. Somo la kwanza limejaa mafundisho ya utu, kuwajali wengine, kuwahurumia wengine, pamoja na kuwatambua wengine kulingana na uhitaji wao, na hivyo kudumisha na kuishi upendano. Katika somo la Injili kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 22 aya 34 hadi 40, tunaona upendo ni kifungo cha uaminifu wetu. Hakuna amri fulani inayotufanya kuwa kamili ila amri ya upendo ambayo ndiyo imebeba amri zote. Tukijikumbusha juu ya amri 10, zote zimebebwa na upendo kwa Mungu na kwa wanadamu. Tukiwa na upendo wa kweli, basi hatuwezi kuvunja amri hata moja. Kwa kuwa kama unampenda Mungu kweli kabisa, basi hutapenda kumkosea. Na kama unampenda kweli jirani yako, hutamkosea. Na pia ikitokea umekosea kwa bahati mbaya, basi moyo wa upendo utumbukiza mimi na wewe katika toba. Injili ya leo inatufundisha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, hekima hushinda hila.
Mpendwa, Mafarisayo walimuuliza Yesu swali, ipi amri iliyo kuu? Ilikuwa swali la hila na la kumjaribu Yesu. Hekima ya Yesu ndiyo iliyowapa majibu ambayo yaliwafunga vinywa vyao. Katika maisha yetu tunahitaji sana hekima ambayo tunaipata kwa Mungu, tena tunaipata kwa Mungu Roho Mtakatifu, ili tuweze kushinda hila za kila aina ya majaribu. Mambo mengi yanaweza kutukwaza, kukwaza wewe na kunikwaza hata mimi, na kuniletea mimi au wewe hasira. Lakini kama tuna hekima, basi hatutakwazika wala kukasirika, kwa sababu hekima utafsiri mambo na kuyaweka sawa. Wapendwa, akili na ufahamu mzuri unaotusaidia katika maisha ni kupitia msaada wa Mungu peke yake. Tuzidi kumwomba Mungu hasa kutujalia Roho Mtakatifu ili tuweze kujaa hekima itakayotusaidia namna njema ya kuenenda katika maisha yetu kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine. Kumpendeza Mungu ni kujitoa kwa Mungu mwenyewe. Katika fundisho la pili tunaalikwa mimi na wewe kumpendeza Mungu na kujitoa kijamii kwake. Mpendwa, Yesu anaweka wazi kuwa tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote na kadhalika. Tukimpenda kwa hayo, basi hakuna tutakachobakiza. Tutajitoa mwili, tutatoa mali, tutatoa ibada. Mtu anayempenda Mungu anamtii na kumwogopa na kulitetemekea neno lake. Hakuna upendo pasipo kutii maagizo ya Mungu. Hata mtu anayempenda mwenzake asipomtii hatimizi mapenzi ya Mungu. Unaweza kushindwa kumpa Mungu hitaji lake kama unamchukia jirani yako. Huwezi kutaka kumkosea kwa sababu tayari una upendo ndani mwako. Ukosea unaumia sana na kuona vibaya kumuumiza huyo muhusika. Ni zaidi ya Mungu. Kiwango cha kumpenda Mungu kinapimwa na utii wetu kwake, ikiwa ni pamoja na kutokosea kwa kutenda dhambi. Jambo la tatu na la mwisho, kuwapenda wengine kama nafsi zetu. Mpendwa, hii ni amri ya Mungu, na amri hii imekuwa mtihani sana kwa watu wengine wengi, na inawezekana pia kutafsiriwa vibaya isivyofaa. Kumpenda jirani ni kumtendea sawasawa na unavyotaka wewe kutendewa. Unapomwona muhitaji, chukua nafasi yake katika kutafakari. Jiulize, kama mimi ningekuwa yeye, ningeenda kutendewa nini? Alafu fanya kile unachopenda kitendewe kwako, na kama unavyopenda kitendewe kwa huyo muhitaji. Tusiwafanye watu vitu ambavyo hata sisi tungependa kufanyiwa. Tuwape vitu vile ambavyo sisi tungependa kupewa. Chochote unachostahili basi mstahilishe na mwingine, na huo ndio upendo. Wapendwa, hatuwezi kuwa wakamilifu mbele ya Mungu kama hatuna upendo. Leo hii tujiulize kwa upya sisi, mimi na wewe, jinsi tulivyo wapenda wengine, jinsi tulivyo mpenda Mungu, na kuimarisha upendo, ili kwa huo tuwe wakamilifu wa Mungu. Tuombe daima neema ya Mungu ili tuweze kuishi amri za Mungu kwa uaminifu, hasa amri iliyo kuu ya upendo, na hivyo tutaishi baraka za Mungu. Nawatakia Jumapili njema na ya baraka zake Mungu. Uhai wa Injili umeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu, mwadhiri, mlezi Na mshauri Karismatic Katoliki, Jimbo Kuu Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.